You don't get tired. Bado kuna energy kubwa sana ya ndugu yangu huyu Ken Marende. Tutafanya vile tunasaidiana, tumesaidiana hapa awali. Sometimes Ken, and I'm happy that none of us became speaker, alinisema umeniharibia, okay, I have to say today. Ilikuwa ile tu tuone how do we manage this loss. Wizi huu wa Chebukati, how do we manage it? I'm quite sure if I had continued all the way to be the kupeana makaratasi kwa speaker ya Senate ningeshindwa. Wewe unaona vile ilienda, but God is God. Hatuwezi kufa moyo. Kwa hivyo tutajikakamua, tutafanya pote hapa tukimheshimu huyu mzee, we commit ourselves to friendship. Sasa imesemekana wazi hapa kuna shida kwa idara ya afya inaitwa SHA, SHIF, hatujui nini, yaani wizi tupu. Kijana ambaye ameaga Khwisero, anakotoka rafiki yangu Barak Muluka hapa Khwisero, anaitwa Malik. Badala ya apatiwe matibabu yanayofaa chini ya NHIF akafa. Many Maliks wanakufa na hatuwezi kusikia. Kwa hivyo hatutakubali sisi. Ndio sana sisi wapinzani, wakati mmoja kumbukeni, tulikuwa One Kenya Alliance. Ilikuwa ni mimi Kalonzomusyoka na Wiper, ilikuwa ni ndugu yangu Moses Masika Wetangula, rafiki yangu kabisa wa Ford Kenya. Alafu alikuwa Mudavadi, Musalia Mudavadi, tulikuwa mwita ma DVD wa ANC. Wao wakasalimu amri wakaenda kwa Ruto, nikabaki peke yangu. Ala alikuwa anabaki na mimi na Oparanya na sasa. Hey, unaona Oparanya. Lakini Oparanya nitamtafuta usiku, najua kwake nyumbani. Oparanya sitamwachilia. But I'm very happy for your senator. Senator kijana Osotsi, na kutolea heko.
Very good.
Na kutolea heko Osotsi, ya deputy leader. Tumewahi kuzungumza na Osotsi, usikubali nchi iende mbaya ukiwa senator. Now we as we speak here tuko na Azimio la Umoja One Kenya. Party leader wetu ni President amestaafu Uhurukenyatta. Party leader huyo, I mean, party chairman ni Uhurukenyatta. Party leader ni Raila Amolo Odinga. Hivi tunavyozungumza, mimi hata sina cheo kwa Azimio la Umoja, lakini nimeshikilia wenzangu angalau tudhibiti nchi, nchi isiende mbaya. Kwa hivyo mimi sitaenda njia ya rafiki zangu hawa, hata kama tutabaki wachache namna gani, hao ndio tutakomboa Kenya hii nao. Rafiki yangu mmoja ameshaguliwa president wa Botswana, ameanzisha coalition inaitwa Umbrella. Kwanza umbrella ndio symbol ya Wiper. Amechaguliwa. Trump amechaguliwa kwa sababu kusema hataongeza ushuru. Botswana high cost of living, akachaguliwa kwa kura nyingi. Hata yule alikuwa anataka awamu ya pili kama Ruto alipata viti vitano peke yake. This was last week. Kwa hivyo hiyo hewa ya change, watu wetu wa Western Kenya, Kenya hii, Ingo, watu wa Malembe, na wasii tushikamane na tusiwe tunasema tu juu ya kikundi hiki ama kikundi kile. Let us now, the church has also learned this lesson that we, the remnant of the church, can stand for what is truthful and what is just for the sake of this nation. Kwa hivyo na.